Hii ni seva ambayo ina GB 2000, ambapo ndani ya seva hii tumeweka vitabu vya ziada na kiada, lakini pia tumeweka past paper ya masomo yote Tanzania kutoka mwaka 1988 mpaka 2021. Na lengo kuu ya kuweka past paper hizi humu ndani ni kwa ajili ya walimu wakifundisha kule darasani, wakimaliza mada yake, mwalimu asiende mada nyingine, awaambie watoto waje computer room wafanye maswali ya topiki hiyo 10 years back. Ili katika kufanya hivyo watoto wanakuwa na uelewa mkubwa sana wa maswali mbalimbali. Ukiachilia mbali past paper za masomo yote, lakini pia humu ndani kuna video tutorial ya masomo. Kwa hiyo mwalimu anaweza akafungua mada yake husika video, watoto wakakaa huko wakaangalia. Lakini on top of that, sasa kuna simulation ya masomo ya science, physics, chemistry na masomo mengine, kwamba mtoto si lazima aende maabara ya chemistry kufanya practical, anafanya hapa kwa simulation na anaona vitu vikitokea. Kama ni mlipuko anaona, kama ni changing colors anaona.
Kwanza mimi niwashukuru sana Renel International Education Outreach katika programu yenu, kwa sababu kwa hali ya kawaida kama serikali tungeamua kufanya tusingekuwa na uwezo huu. Tumejitahidi kwa muda kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote, lakini hatujafika hii kasi ambayo nyinyi mnafanya, lakini kuna ubunifu mkubwa sana, na mimi ninaamini kwamba TEHAMA ikitumika vizuri inaweza kubadilisha hali ya elimu yetu. Kwanza itapunguza gharama kama ulivyosema, kuprint papers hizo, kununua hizo chemicals na vifaa vyake, lakini hata muda. Lakini kikubwa nadhani itaongeza sana uwezo wa hata walimu kupima uelewa wa wanafunzi. Kwa mfano kama wewe unayosema, wanakuja wanakaa wana solve past papers zinazowashinda, wanarudi tena kwa mwalimu. Kwa hiyo mwalimu ana uwezo wa kujua, nimefundisha lakini kuna kipande watu wangu hawajaelewa, akarudia tena, alafu akaja kufanya mitihani tena na tukaenda. Kwa ulimwengu tunaoenda nao hakuna namna ya kukwepa TEHAMA. TEHAMA ndio maisha. Lakini pia mna impart ujuzi kwa walimu wetu. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali nikushukuru sana.
Mpaka sasa hivi itaturahisishia kwenye methodologies, lakini sio katika mbinu za kufundisha kwa kisasa, katika integration ya unachokifundisha na IT, kwa sababu kuna utofauti wa kujua IT lakini kuitumia IT katika teachings. Sisi walimu tutabezi sana katika kuitumia IT katika teaching badala ya kufundisha theories. Sasa hivi watoto wataona moja kwa moja, kama hiyo smart TV unavyoiona, vitu vingi vinaonekana live sasa hivi, lakini tunachoahidi tutaongeza ufaulu zaidi.